Usiwe na ukaribu na watu hawa watatu, sawa eh? Mtu wa kwanza ni mtu mwenye kiburi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, haingii peponi yule mtu ambaye ana chembe ya kiburi katika moyo wake, ana majivuno mtu huyu, huyu sio mtu mzuri. Hadithi nyingine anasema Allah huwa anamteremsha, sawa eh, na kumwangusha yule ambaye anafanya kibri. Lakini mtu wa pili ni mtu muongo. Usipende kuwa karibu na watu waongo, sawa eh? Usiwe karibu nao. Mtume anasema najiepusheni na uongo, kwa sababu uongo unapelekea katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila nnari, na uovu unampeleka mtu motoni. Na mtu hatoendelea kuwa muongo na mwenye kudanganya na akajipamba na huo uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka ataandikwa kwa Mwenyezi Mungu, bana fulani huyu ni muongo, anakuwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu na anajulikana huko. Sasa huyu mtu hakufai, sawa eh? Alafu mtu wa mwisho ni mtu ambaye ana